Irani.
Mtazamaji wa Laxy TV, tulikuwa katika mchezo ama kushuhudia mchezo wa KMC dhidi ya Azam FC ambapo mchezo umetamatika kwa Azam FC kuondoka na ushindi wa magoli 2-1. Aliyekuwa mshereheshaji katika luninga ni Alwatan Ramadhani Ngoda, ndiye alikuwa akitupa yale maudambu ya magoli yale mawili ya Rogers Kola pamoja na ile moja ambalo limefungwa na Sheva. Alwatan, unatabasamu rua kweli kweli.
Naam. Always niko hivyo.
Always. Nafurahi kusikia.
Yeah, huwa niko hivyo, napenda kutabasamu.
Kwanza kabisa wakati unatangaza yale magoli mawili ya Rogers Kola, pengine uliyatarajia kwa sababu mastraika ambao wameanza leo walikuwa ni Prince Dube pamoja na Rogers Kola. Pengine nani ambaye ulijipanga zaidi kuonyesha ule udambu udambu kati ya mastraika wawili?
Kikweli kama mtangazaji huwa unatarajia goli la namna yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Kwa sababu unajua modern football haina ile kwamba mtu fulani tu ndo atafunga, japokuwa mshambuliaji anatarajiwa kwa kiasi kikubwa kwamba afunge kwa sababu ndio kazi yake ya msingi, lakini pia ndio yuko karibu na goli. Kwa hiyo mazingira yakitokea ya mtu yoyote kufunga, sawa, utatangaza kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa, lakini kwa Rogers Kola, kwa mtu ambaye ni mtu wa mpira huwezi kuacha kutarajia yeye kufunga kwa sababu ni mtu ambaye kwanza yupo kwenye form, ashafunga mara kadhaa. Kwa hivyo si tu kwenye uwanja wa Azam Complex, ashafunga pia nje ya uwanja wa Azam Complex. Nakumbuka si mara yake ya kwanza kufunga goli na nikatangaza, alifunga goli pia nakumbuka dhidi ya Simba na nikatangaza vile vile. Kwa hiyo ni mtu ambaye kusema kweli kama ni bahati na bahati naye ya kutangaza mpira na akafunga magoli, lakini hiyo haikunifanya nije katika mechi hii kama mtangazaji nikitarajia kwamba atafunga. Kwa mtu kama Prince Dube utatarajia muda wote atafunga, licha ya kwamba yupo kwenye form ya kusuasua, kwa maana kwamba anapitia wakati mgumu kama kocha alivyozungumza baada ya mechi, lakini bado ni mshambuliaji mzuri na lingetokea goli lake lolote ningetangaza kama ambavyo mazingira ya goli yalivyokuwa, kama ambavyo mara zote huwa anatangaza magoli yake na magoli ya washambuliaji wengine.
Magoli mawili ambayo ameyafunga kwa siku ya leo yanamfikisha katika nafasi ya magoli 7 ambayo anafungamana na mshambuliaji wa timu ya Simba Sports Club Meddie Kagere wakiwa na magoli 7 wote wawili, huku Rogers Kola yeye akiwa na assist 2. Kipi ambacho unakiona kwa Rogers Kola ndani ya Azam FC?
Yeah, anasimama kuwa miongoni mwa watu muhimu kwa sababu kuhusika moja kwa moja kwenye magoli 9 ya timu katika timu ambayo imefunga magoli 27 sio kitu kidogo. Unajua ni kitu kikubwa, na katika mechi kama leo ambayo margin ni goli moja ndio imeamua nani achukue alama tatu, unaweza ukaona ni mtu muhimu kiasi gani na magoli yake ni muhimu kiasi gani kwa timu. Na kwa yeye kufunga kama nilivyosema awali ni kazi yake kufunga, na ndio maana hata kwenye interviews nyingi akifanyiwa anasema yeye ukiacha kwamba anataka kufunga na pengine awe mfungaji bora au apate tuzo na vitu kama vile, lakini kitu cha kwanza ama kitu ambacho anakiangalia cha msingi ni kuisaidia timu kuachieve magoli ama kuachieve yale malengo ya timu ambayo katika msimu wanakuwa wamejiwekea. Azam sasa hivi yuko katika nafasi ya tatu ya msimamo. Bila magoli yake unaweza ukasema isingekuwa katika nafasi ya tatu kwa sababu ni asilimia kubwa magoli ambayo ameyafunga kwa Azam, ndio top scorer wa timu mpaka sasa. Ukiacha msimu uliopita ambao timu ili rely kwenye uwezo wa Prince Dube, sasa hivi yupo Rogers Kola ambaye hamwangushi kocha Mwalin, kwa sababu ukiangalia katika mechi takriban 4 mfululizo kocha Mwalin analazimika kuwapanga washambuliaji wawili mbele, Rogers Kola na Prince Dube wote, na mara kadhaa analazimika pia kuongeza mtu ambaye pia ana kaliba ya ushambuliaji kama Yahya Zaid na wengineo ambao wanakuwa wana hiyo tabia ya kushambulia. Kwa hiyo kwa Azam naona wanaendelea kunufaika na ubora wa Rogers Kola, ingawaje wakati anakuja alikuja kwa kusuasua, watu wakawa na doubt uwezo wake na nini, lakini Azam jicho lao la kumuona kwamba huyu ni mshambuliaji linawalipa hivi sasa kwa magoli ambayo anaendelea kufunga.
KMC wamepoteza mchezo wa 4 bila ya ushindi, lakini pia wakiambulia sare mchezo mmoja. Miongoni mwa timu ambayo mwanzoni wakati wa usajili ilihitajiliwa kuja kufanya vitu vikubwa, lakini ukiweka pale katika msimamo wa ligi kwa hivi sasa hali yake hairidhishi. Nini kinaikwamisha KMC?
Ni wakati mgumu ambao unapitia, ni wakati mgumu ambao unapitia. Utakumbuka kocha mpya Itimana Thierry amekuja, hana muda mrefu tangu apewe rasmi majukumu ya kuinoa KMC. Kwa hiyo KMC hata msimu uliopita hawakuwa kwenye kipindi bora ambacho unaweza kusema kwamba inalingana na ubora wa kikosi ambacho wanacho. Kwa hiyo wanapitia vipindi vigumu kwa vipindi tofauti tofauti, na hiki ni miongoni mwa vipindi vigumu ambacho wanapitia. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinaikuta timu yoyote, kinaweza ikaikuta timu yoyote, ikaikuta KMC, kikaikuta Azam FC, kikaikuta Namungo. Kwa hivyo ni Ni hali ya mpira, ni hali ya kimashindano, na naamini kwa wachezaji ambao wanao wana uwezo wa kufanya makubwa zaidi ya hivi. Umezungumza kwamba wamepita kwenye kipindi ambacho wamekosa ushindi. Ni michezo sita, huu ni mchezo wa sita sasa mfululizo bila matokeo ya ushindi kwenye ligi. Haijawahi kuwa kitu kizuri. Lakini pia hii ni mara ya kwanza wanafunga goli katika michezo minne mfululizo ambao wamecheza bila kufunga goli lolote. Leo ndo kwa mara ya kwanza wanafunga goli. Nakumbuka mara ya mwisho kufunga goli ilikuwa dhidi ya Coast hapa, lakini pia ni mchezo ambao walipoteza kwa mabao 3-2. Kwa hivyo haijawahi kuwa ni kipindi kizuri kwa timu kuwa katika form mbaya kama hivyo, na naamini wao wenyewe pia inawauma ndani na wanataka kwa kipindi hiki walau watoke kwenye ile wimbi baya na hatimaye wajiweke kwenye nafasi nzuri, kwa sababu hali ilivyo kwenye ligi kwa sasa hivi gap kati ya timu na timu ni dogo, na ukipoteza mchezo mmoja mwenzako akishinda unajikuta uko katika nafasi yake na yeye anakuwa kwenye nafasi yako.
Majirani!